Huenda ukawa kwa kiasi kikubwa umeathirika au utaathiriwa. Hapa tunategemea sana mtu ataeleza kwa kifupi sana, atarudia jina lake kwamba kama mnavyonifahamu naitwa fulani, ni muhitimu. Sasa ataenda straight kwenye qualification yake. Muhitimu labda wa shahada au wa stashahada au astashahada fulani katika kozi fulani, nina uzoefu labda wa kiasi fulani, nimefanya katika majukumu haya na haya na haya, na niliona nafasi hii. Pale pale unakimbia tu haraka kwenda kujisema kwamba niliona nafasi hii inaendana labda na uwezo wangu au sifa zangu, ndio maana nimeweza kuomba. Basi kwa watu wanaona kabisa kwa kifupi umewaeleza wewe ni nani, jina lako, kwa sababu inawezekana pia watu hawajasoma au vipi, lakini cha pili umeweza kueleza kwamba wewe sifa gani hasa imekufikisha pale. Lakini kwa haraka haraka sana umeeleza pia uzoefu wako kwenye kazi na umeweza kwenda kujiongeza kwa kusema kwa nini umeomba ile kazi. Kwa hiyo pale tayari watu wanaona kabisa huyu mtu ana uwezo wa kuweka kwa muhtasari mambo yake kwa muda mfupi sana, kwa dakika chache ameeleza kitu kikubwa ndani ya muda mfupi.
Kuna swali.